Wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Bwana George Natembeya. Hii ni aibu gani? Na kuuliza kama Mkenya, hii ni aibu gani unapea Wakenya bwana? Nimekuja hapo Trans Nzoia, nimetembea siku 3, nimetembea siku 3, nimesikia kwa ground. Bwana George Natembeya, mambo yako si mazuri. Tumetembea kwa mahospitali hakuna dawa, tumeangalia mpaka mochari zote zile ziko Trans Nzoia bwana. Imagine Wakenya wale wanalala mochari, panya zinakula wananchi bwana. Wewe George Natembeya, wewe kazi yako tu ni kupanda kwa magari juu, kuanza kupiga kelele, lakini kwa ground hauko. Watu wa Trans Nzoia wanaendelea kulia usiku na mchana. Wewe George Natembeya, wewe bwana, mahospitali hakuna madawa hata moja. Wewe bwana George Natembeya, sisi tumekusangana, sisi tumekuangalia sana bwana. Wewe George Natembeya bwana, George Natembeya, hii ni aibu gani bwana? Hii ni aibu gani unapea Wakenya bwana? Mahospitali hakuna dawa, mochari panya zinakula watu bwana, zinakula maiti. Wewe George Natembeya, alafu kwa magari sisi tumeshangaa, wewe ndio unaongea corruption kila siku, kila asubuhi. Sasa wewe hiyo pesa unatoa wapi? Unapanda kwa magari juu, unaanza kukejeli bwana wananchi. Wewe George Natembeya, George Natembeya bwana, George Natembeya, hii ni aibu gani bwana? George Natembeya, wewe ndio unajifanya ati ukuje kuwa rais wa hii nchi. Sasa hiyo ni aibu gani bwana? Trans Nzoia watu wanalia namna hiyo bwana. Hivi majuzi tumeona women rep wa Trans Nzoia, si mimi simujui jina, akishutumu wewe, anasema ya kwamba wewe kazi yako siku hizi ni kutembea kwa magari, ukisikia matanga ni kwenda huko, ukisikia function yote ya kanisa ni kwenda huko. Wewe kazi yako ni kushutumu tu viongozi, hauna hata heshima kidogo. Wewe George Natembeya, nakuuliza wewe, hauna heshima hata kidogo bwana. Wananchi wanalia madawa, mochari zimekuwa mbaya, zimekuwa chafu, hata hakuna mtu anafagia. Halafu kwa magari juu unatoa pesa wapi? Unapanda kwa magari juu unaanza kupigia watu kelele. Wewe George Natembeya, mimi nakuambia hiyo sio heshima. Sisi tulikuwa tunaappeal kwa watu wa Trans Nzoia, ifikapo 2027 mtafute kijana, hata kama ni ule wa form 3 ama ni ule wa form 2, atoe George Natembeya, kwa maana hana manufaa wowote kwa watu wa Trans Nzoia. Wanaendelea kulia usiku na mchana. Mheshimiwa Bwana George Natembeya, wewe George Natembeya, tumejaribu kulia kwa mitandao hausikii, tumejaribu kuongea kwa social media, message ikufikie hausikii. Kazi yako wewe ni kuingilia Raila Odinga pamoja na Ruto. Hawa ndio wamekuwa shamba na mahospitali yamekushinda, mochari zimekushinda, kila kitu imekushinda Trans Nzoia, hata kujenga choo imekushinda wewe. George Natembeya wewe, hatujui tutakuambia nini, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu wa Trans Nzoia mnatuona. Hivi majuzi nilikuwa hapo, huyu mjamaa mchore aondolewe mwaka wa 2027, aende nyumbani, aende kupiga hiyo mdomo yake.